Mazungumzo kati ya katibu mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na waziri wa mambo ya diaspora wa Uganda Jenerali Odongo Abubakar yalilenga kujenga mahusiano mema ya kibiashara kati ya taifa la Kenya na Uganda. Mkutano huo wa kamati ya muungano wa mawaziri JMC inafungua njia kwa ziara ya rais wa Uganda Yoweri Museveni kuzuru Kenya hii leo kwa maongezi ya kidiplomasia.
Kenya considers the JMC to be a testament of our continued commitment to consolidate and strengthen these relations. I am confident that our deliberations during this JMC will further anchor our existing relations espoused by a rich historical background.
Mkuu wa mawaziri nchini Kenya na waziri wa masuala ya diaspora katika taifa jirani la Uganda, Jenerali Odongo Abubakar, walikutana katika kikao kilicholenga kuboresha uhusiano wa kidiplomasia baina ya mataifa haya mawili. Mambo yaliyopewa kipaumbele kwenye mazungumzo kati ya katibu mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na waziri wa mambo ya diaspora wa Uganda Jenerali Odongo Abubakar ni pamoja na mafunzo ya diplomasia, usimamizi wa utumishi wa umma, elimu, maendeleo ya biashara ndogo na za kati, michezo, masuala ya vijana, biashara na uwekezaji pamoja na maslahi mengine.
State visit will afford our two countries an excellent opportunity to exchange views and review the progress of the many bilateral, regional, and international issues of mutual interest.
Article 4 of the agreed agreement establishing the Uganda-Kenya Joint Ministerial Commission enjoins our two countries to pursue cooperation initiatives in specific sectors.
Mahusiano haya ya kidiplomasia kati ya mataifa haya pia yanalenga kuimarisha uchumi wa taifa la Kenya.
Kenya and Uganda have demonstrated remarkable social and economic interlinkages that have yielded rapid transformation in our economies. The profound friendship between our two countries is the cornerstone of the shared socio-economic endeavors that will propel our national development programs.
Haya yakijiri, Rais wa Uganda Yoweri Museveni anatarajiwa kuzuru Kenya hii leo kwa shughuli za kidiplomasia.